Binti, nilikwambia uolewe na kijana wangu ukakataa. Sasa tunakuchukua kichawi, na ukirudi nyumbani kwenu utakuta watu wengi wanalia na wote wanakulilia wewe, na siku 3 baada ya kifo chako utakuja kufufua mpaka nyumbani kwa kijana wangu, kisha atakuwa anakutumia bure kabisa. Na tena katika hili sitaki kuchelewesha.
Najua ni mchawi, lakini sipendi unavyoonea watu wasio na hatia. Mara nyingi wakionewa, mimi moyo wangu naumia. Kwa hiyo kabla hujamuua huyu, mimi nitakuua wewe.
We mtoto koma, na kamwe ogopa kuingilia vitu visivyokuhusu. Nitakulamba konzi uende ukaseme kwa mama.
Ah, kumbe una jeuri eh? Ngoja nikuonyeshe.
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini umeamua kunisaidia?
Ndio hivyo shemeji, nia kubwa yule mtoto ni tule wadudu, na unajua mwenyewe kula wadudu sio jambo dogo. Kwa hapa tuko toka asubuhi tunazozana kuhusu hicho kitu na mume wangu, atuelewi hata tunafanyaje. Lakini yule mtoto anachokitaka anasema tukila wale wadudu ndio njia ya kumpata mtoto wetu au mambo yetu kunyoka. Kwa hapa tuko tunaulizana, sijui hata tunafanyaje shemeji.
Kizito, ndio hivyo bro, kama ulivyosikia alichokwambia shemeji yako hajakosea hata kitu kimoja. Ile mtoto ni anatusumbua, yani imekuwa ni matatizo juu ya matatizo, na bado hatujalipatia ufumbuzi hili tatizo, sijui itakuwaje. Kama utakuwa na ushauri wowote ule, labda huo ushauri unaweza kutukwamua katika haya matatizo, maana tumekuwa muda wote sasa tunawaza itakuwaje huyu mtoto, na sisi mtoto wetu tunamtaka, na kile kitoto kinatusumbua. Na hapa unapotuona tunaenda kwa baba Kisoda. Mimi ninachohitaji tu tupate mtoto wetu. Ile ni damu yangu, siwezi nikaiacha hata kidogo, iwe kwa udi na uvumba.
Sawa, nimewasikia na nimewaelewa vizuri, ila kwa usalama wa shemeji yangu hapa ningeomba nirudi naye nyumbani, alafu we Fasheni mfuate kule mtoto kamchukue kwa baba Kisoda.
Oh. Sasa unaonaje kwa usalama zaidi tungeenda na wewe?
Mdogo wangu Fasheni, unajua majanga ni mazito sana, ila ni ngumu kwa mtoto wa kike kujiokoa, ila mtoto wa kiume ni rahisi sana. Kwa hiyo wewe nenda tu kamchukue mtoto, utamkuta mke wako nyumbani kwangu.
Oh.
Ni kweli, lakini wewe ungeenda tu afu mimi niende na shemeji.
Basi sawa, haina budi, acheni mimi nikapambane kama mwanaume. Naamini nitakuja na mtoto. Mke wangu.
Eh.
Nenda kwanza kapumzika kwa shemeji yako.
Sawa.
Nitakuja.
Aya, baadaye.
Aya, sawa. Nisikize nikwambie bro. Mara kibao huwa natembea na mke wangu Remi, tunakutana na wewe. Shida yetu huwa ni moja tu. Huwa tunahitaji mtoto wetu. Lakini leo nimeona ni bora nije peke yangu ili tuje tupambane kiume mimi na wewe. Sasa leo nakwambiaje, huu mguu umekuja kwako na nahitaji mtoto wangu. Sihitaji masiara na wewe, nimeshachoka.
Sikia, mara nyingi huwa natumia ustaarabu sana. Basi unanichukulia kinyonge sana kwamba unaniweza. Unajua hata kupigana wewe uniwezi. Alafu mimi nakukubalia tu kwamba yule mtoto ni wa kwako. Mimi naweza nikakataa kwamba yule mtoto sio wa kwako. Ukapime DNA, uingie hasara kwanza ili ukweli ufahamike kwamba kweli ni mtoto wako, ndipo nikuruhusu. Lakini sasa hivi naweza nikakufanya vyovyote. Mtoto yani tunaenda hospitali mimi na mke wangu, Wanamfunguza mtoto, tunamchukua mtoto hospitali mpaka namlea anafika umri ule. Mimi najua ni mtoto wangu, lakini nimekubali tu kwa sababu nimeambiwa katika njia za mazingira ya kutatanisha. Kumbuka yule binti yangu mimi nilimzika, sikatai, lakini anatokezea ananiambia ukweli, ikabidi nisiwe mbishi, nikubaliane na maneno ya yule marehemu. Kuwa na aibu basi. Kwanza umeshaiba mke wangu, umezaa na mke wangu, alafu unakuja kunipigia kibezi nyumbani kwangu. Takufungulia mashtaka, wewe unaweza ukafia jela kaka.
Naona unanipanga sasa, si ndio? Alafu siku zote naambiwa cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Sasa wewe usione ajabu mimi kutembea na mke wako au kuzaa na mke wako, ukiona hivyo haikuwa riziki yangu.
Sio mtu wa magomvi sana mimi. Laiti kama ningekuwa mtu wa magomvi, sasa hivi ningesimama nikakukata makofi, lakini naomba tuelewane kistaarabu. Sisi ni wanaume, tusianze kubojaboja kama watoto wa kike. Kama Mungu angetaka kutuumba sisi wanawake, angetubandikiza vinyangala vya kike, lakini kaka, sisi tuna vinyangala vya kiume, na ukiwa na kinyangala cha kiume lazima uwe na kaba. Kaka, tuongee kiume, mtoto wako atapatikana. Lengo tu yani tushirikiane namna ya kumpata mtoto wako. Mimi mtoto wako sina, kachukuliwa na marehemu mwanangu.
Basi wewe utakuwa lako moja na huyo mwanao. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa akili yangu ya haraka haraka naweza nikahisi wewe lengo lako ni moja na yule mtoto. Sio, unanielewa? Au na wewe mchawi. Tuseme tu hivyo kwa sababu unaniambia oh, mwanao ndo kamchukua. Atawezaje kumchukua mtoto ambaye tayari wewe ulishamzika? Wewe
Ina maana yanayoendelea kaka huyaoni? Yanayoendelea huyaoni? Mbona unataka kunipasua kichwa? Mtoto anatokea mwenyewe tunamuona, na imani hata kwenye mazishi yake ulikuwepo na ulishuhudia kila kitu, lakini mtoto leo hii tupo naye tunakutana naye, na mtoto wako ambaye umezaa na mke wangu kipenzi kachukuliwa na mtoto, na yote ametaka kuthibitisha ukweli, nisiendelee kulea mtoto asio wa kwangu. Kaka, tumtafute huyo mtoto nikukabidhi ule damu yako. Mimi sijui yupo wapi.
Jesus.
Wewe Fashion, yaani umemkosea baba sehemu kubwa na bado unaendelea kumkosea, si ndio? Umezaa na mke wake wa ndoa na amejua wewe ndio umezaa na mke wake, hajakufanyia fujo ya aina yoyote, lakini wewe unaendelea kumfanyia fujo. Kwani sijakwambia mtoto wako ni naye mimi? Nadhani mtoto wako umemuona. Ngoja nirudishe akapumzike, kisha niendelee kupambana na wewe. Nadhani umemwona mtoto wako. Sitaki tena umsumbue baba yangu. Nimekupa masharti kwamba uende nyumbani kwako utakuta chakula chenye wadudu, na kile chakula lazima ule ili kumpata mtoto wako, la sivyo utapoteza mtoto na wewe utakufa. Na uondoke sasa hivi kabla sijakugeuza mjusi. Ondoka. Baba, usijali.
Ah, we. Sawa ni mwanangu, lakini we nilikuzika. Sasa hivi unaishi wapi?
Unajua Kizibo, shoga yangu ya mambo mimi siyaelewi. Yaani ananitisha kiasi kwamba hata nikikaa peke yangu naona kaa natokezewa na mzimu. Sawa, tunataka kumsaidia huyu baba, lakini upande mwingine mwenzangu ukiangalia kuna nafsi ya uoga. Binadamu tumeambiwa kuogopa, shoga yangu. Mimi nikikaa peke yangu shuti naogopa. Tunamsaidia, mwisho siku anatokea puani. Ndugu yangu, tuwe macho. Hi.
Sasa Nasla, nikuulize kitu. Wewe kinachokufanya uogope ni nini? Na maji ukishavulia nguo lazima uyaoge. Kama mtu umeshasema utamsaidia, lazima umsaidie. Mimi pia nilikuwa naona tuungane wote kwa pamoja tuweze kumsaidia baba Kisoda.
Mimi sijakataa kumsaidia, sawa, tunamsaidia, ila kusaidia kuna kikomo. Nimesema hivi hivi, unanielewa? Lakini nachokwambia yule mtoto ambaye anatokea mara kamtokea huyu, leo kamtokea huyu, kesho kutwa kamtokea huyu, tunavyohangaika kumsaidia mwenzangu mambo ambayo hatuhusu itakuja kutukosti. Mimi mwenzangu ugali bado nautaka. Leo hii mama kanitokea yule mtoto anikaba shingo, chali mtoto wa watu.
Sasa Nasla, sikia nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto hawezi kumtokea mtu ambaye hana makosa. Hawezi kumtokea mtu ambaye ni mwema, ni msafi kama wewe. Unadhani atakutokea wewe umefanya nini? Sikia nikwambie. Yaani hapa hamna cha kukata tamaa, hamna cha kuogopa wala hamna cha kuhofia.
Tumsaidie baba Kisoda mpaka hatua ya mwisho. Tucheze hii mechi mpaka tuone mwisho wake ni nini. Hakuna kukata tamaa, Nasra.
Yaani hayo unayoniambia ni kweli yananiingia akilini, lakini hey, hebu ngoja tuone, maana si unajua tena usilolijua ni sana usikuagiza.
Unajua shemeji, ehe, mdogo wangu, nini kinaendelea huko?
Kaka mkubwa, mke wangu. Kwa kweli kitu ambacho kimenitokea hapa ni mambo ya ajabu sana. Nimefika tu kwa baba Kisoda nataka kumdai mtoto. Ajabu na kale katoto kakatokea hapa ni Kisoda. Alafu amekuja na mwanangu. Nikajua labda ndo kameniletea mwanangu. Kamekuja na mikwara hiyo na kameniambia nikiendelea kufuatilia kanaweza kanigeuza mjusi. Sasa nikaona niwe mjusi tena. Kona huu uongo. Lakini kusema kweli bado ni changamoto kubwa sana. Maana yule mtoto kila anapoenda basi na yeye yumo. Kwa hiyo inawezekana hata hapa nilipo na yeye awe yupo hapa hapa, lakini niwe simuoni. Kwa hiyo ananitisha yule mtoto. Mimi naona changamoto bado inazidi kupamba moto. Sijui itakuwaje. Na ndio maana ule muda nilikwambia tuende mimi na wewe, lakini ukaniambia niende peke yangu. Kilichonikuta ndio hicho ambacho nakwambia. Sio poa.
Maskini ya Mungu, sasa mimi nitampataje mtoto wangu jamani? Mimi nazidi hata kuchanganyikiwa. Shemeji, tusaidie basi.
Ila nyewe mnafurahisha kweli. Mnasema mtoto. Nyie mnamwogopeje mtoto bwana? Sasa sikilizeni. Mimi siko tayari tena eti huyo mtoto aje sijui awaambie sijui nini sijui mkale madudu gani aliyooza. Kwa kweli huyo mtoto mimi nitadili naye papendiko.
Umewaambia umenusurika. Hivi una hakika kweli umenusurika wewe? Bado hujanusurika, na yeye lazima ikuhusu mpaka pale wewe na mke wako mtakapotimiza matakwa yangu.
Kwa hiyo muda wote mnazungumza, kumbe ni yaka katoto. We mtoto, una nidhamu eh? Unajua mimi naweza nikakufanya kitu chochote kile eh? Sasa mimi nitakuonesha nidhamu. Kama nashindwa kuheshimu wakubwa na kwenu hakuna wakubwa, sasa mimi leo hii nitakuonesha nidhamu.
Nendeni nyumbani kwenu, mtakikuta chakula kina wadudu. Kuleni iko chakula, msiendelee kunikwasa.
Basi tutakula. Tutakula hicho chakula unachotaka wewe.
Eh? Kumbe sio masiala eh? Ni ukweli kabisa. Mimi nikajua labda mnanitania. Eh.